Imezindua rasmi uboreshaji wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya na awamu ya pili ya ujenzi wa uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya alieleza kuwa mchakato huo ulikuwa ishara ya serikali kuu kujitolea ili kuhakikisha kuwa huduma bora za kiafya na kufanikisha maendeleo. Miradi hiyo miwili iliyotekelezwa na Jeshi la Ulinzi la Kenya kwa gharama ya shilingi milioni 500 kila moja inalenga kuboresha huduma za afya na kuweza kukuza vipaji vya michezo katika eneo hilo.
Na miradi hizi zinajumuisha na kuonyesha ukakamavu wa national government kuhakikisha kwamba watu wa Siaya have quality healthcare na kuhakikisha pia we are fostering a thriving community in Siaya County. Once we complete the modernized Siaya County Referral Hospital, it will be a state-of-the-art facility equipped with cutting-edge medical technology, and I'm sure in the collaboration we have with the county government, it's going to be staffed by dedicated healthcare professionals. It will provide specialized healthcare, it will create jobs and improve the healthcare sector of the county of Siaya.
Hii sehemu ambao tupo sasa inaonyesha sura tofauti. Ukienda hapo, ukiona hapo mbele kuna affordable housing ambayo inaendelea mbele. Pale karibu na stadium ulikuwa unaona markiti kubwa inajengwa, na tuna hakika ya kwamba hiyo soko itamalizwa kabla ya mwisho wa mwaka huu, na pia stadium pia. Waziri, wakati tulikuja kule DOD tukasikia kwamba pengine zile hela zitaletwa kwa stadium ilikuwa kwa kiwango ya chini kidogo. Nikajaribu kwa njia yoyote vilivyo kukuomba ya kwamba vile tulijenga hili stadium lazima tuangalie hiyo standard ambayo tumeweka. Yaani si kitu ya kuweka viraka, ni kitu ya kujengwa kwa hali ya juu.
Tukitoka huko kwingineko ni kwamba katibu mkuu